כיבוי אש פה? אה? מה זה אנשים? מה זה עוזר? לא, זה את המתח.
Tuangazie mzozo wa kule Mashariki ya Kati ambapo Israel imesema kwamba imefanya mashambulizi kwenye bandari kuu na uwanja wa ndege wa Yemen siku ya Alhamis, ikiwa ni katika juhudi za kukomesha mashambulizi ya mara kwa mara ya makombora yaliyofanywa kwa usaidizi wa Iran. Harakati za kundi la Washia wenye silaha ambao wanadhibiti sehemu kubwa ya kaskazini mwa Yemen WAHOUTH wanapewa silaha na Iran na sehemu ya kile kinachoitwa muhimili wa upinzani dhidi ya Israel. Kundi hilo ni miongoni mwa washirika pekee wenye silaha wenye nguvu wa Iran baada ya waasi kumwangusha Bashar al-Assad wa Syria huko Syria, huku Hamas ya Palestina na Hezbollah ya Lebanon zikiharibiwa na mashambulizi ya ardhini na ya anga ya Israel kwa muda wa miezi 14 iliyopita. Tumedhamiria kukata mkono huu wa kigaidi wa muhimili wa uovu wa Iran. Tunaendelea na hili hadi tutakapomaliza kazi, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema katika taarifa ya video kutoka kituo cha amri cha jeshi la anga huko Tel Aviv. Katika taarifa yake, jeshi la Israel limesema kwamba limeshambulia miundombinu ya kijeshi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Sanaa, vituo viwili vya kuzalisha umeme na bandari tatu za Bahari Nyekundu, ikiwemo kubwa zaidi nchini humo ya Hodeida. Malengo haya ya kijeshi yalitumiwa na utawala wa kigaidi wa Houthi kuingiza silaha za Iran katika eneo hilo na kuingia kwa maafisa wakuu wa Iran, jeshi hilo la Israel lilisema. Huu ni mfano mwingine wa unyonyaji wa Wahouthi wa miundombinu ya kiraia kwa madhumuni ya kijeshi, lilisema jeshi la Israel. Waasi wa Houthi wameanzisha mashambulizi mengi ya makombora nchini Israel katika wiki za hivi karibuni, wakipiga ving'ora na kuzua hali ya wasiwasi kama vile maeneo mengine ya kijeshi. Watawala wa Yemen wamekanusha kuwa wakala wa Tehran na kusema kuwa vita vyao dhidi ya Israel na Marekani ni vya mshikamano na wananchi wa Palestina. Utawala wa kigaidi wa Houthi ni sehemu kuu ya muhimili wa ugaidi wa Iran na mashambulio yao dhidi ya meli za kimataifa yanaendelea kuyumbisha eneo la Mashariki ya Kati na ulimwengu mzima, jeshi la Israel lilisema. Linafanya kazi kama kundi la kigaidi linalojiendesha huku likitegemea ushirikiano wa Iran na ufadhili wa kutekeleza mashambulizi yake, jeshi la Israel liliongeza. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema wiki hii kwamba Israel itatenda sawa na ilivyowapa Assad, Hamas na Hezbollah kwa Wahouthi, huku waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz akiapa kuwakata vichwa viongozi wa kundi la Houthi. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.